Kikundi hiki cha kina mama ni cha wageni waalikwa katika boma hili. Mmoja baada ya mwingine anachukua fursa ya kunusa tumbako. Kila mmoja na maruweruwe ya baada ya kubugia mvinyo wa kitamaduni usiku wa kuamkia leo. Ni mchana wa furaha isiyo na kifani. Wamejawa na furaha na wingi wa shukrani, kwani mmoja wao amejifungua na kujiunga na kundi la uzazi usiku wa jana, ambaye ni mama ya mumewe Lemasayo Lenyakopiro mwenye umri wa miaka 36, hachoki kutabasamu.
Ameendelea na harusi yake mwezi wa 8 ile mwaka ingine. Tukapeana tu ng'ombe ndume tukaleta tu yeye.
Okay, undume ngapi?
Tumepeleka ng'ombe 3.
Ng'ombe tatu.
Bado ingine.
Bado ngapi?
Bado na deni ya ng'ombe 3.
Chumbani, Jayo anajifunza ulenzi wa bintiye.
And here it is much worse in this Samburu community because of bidding, which starts a little bit earlier. So it gives a conduit to being sexual active at that early age, if they have to, if they will not be able to go through child marriage. So I would mention that the effects are dire, especially when young girls undergo through child marriage, and FGM just propagates child marriage.
Jayo alikeketwa akiwa na umri wa miaka 9. Cha kutonesha kidonda, mkunga aliyemzalisha alilazimika kuongeza ukubwa wa njia ya uzazi kwa njia isiyo ya kawaida.
Si mimi namwambia wewe, mimi nakata na hii kidole hapa juu. Mimi nafanya namna hii. Kama nawasua hapa juu, mtoto natoka.
Ukishamkata msichana hivyo, unashona?
Hapana, Mungu nasona.
Yeye ni sehemu tu ya wasichana wengi wadogo wanaolazimika kupitia hali kama hii wakati wa kujifungua katika eneo hili la Samburu. Hatua chache kutoka mlango wa nyumba ya mama mkwe kuna mrundo wa mchanga.
Lile wapi?
Hapa.
Hapa ndipo aliposaidiwa kujifungua.
Hapa nakaa namna hii.
Mimi nikapanua mguu yangu hivi nakalisha yeye hapa. Sasa ule ako huku. Tutoe hivi. Na tunasukuma ya sukuma, sukuma, sukuma mara moja, mara moja. Pap. Nashika hivi. Narudisha hivi. Sasa huyu nakaa kufungua nini? Hii nini? Sotwa hii.
Etena ngeje.
Tunashika tu hivi.
Kwa kina mama hawa cha msingi kwao ni kuwa Jayo alijifungua salama. Kisichowahusu hata hivyo ni majeraha aliyoyapata wakati wa kujifungua kutokana na wembamba wa njia ya uzazi.
Sinaangalia kama kushapasua pale mingi. Basi na nimwambia safisha na hii kitu na hii namna hiyo.
Sasa anasafishanga na nini?
Na maji ya chumvi na makojo yake. Si ndio? Anapona haraka.
Kando na matatizo wakati wa kujifungua, wasichana na wanawake waliokeketwa huwa katika hatari ya madhara mengine kama maambukizi, kuvuja damu, kuchelewa au kutopona kabisa kwa kidonda baada ya kutahiriwa. Maambukizi hayo yasipotibiwa huathiri viungo vingine vya mwili vinavyopakana na njia ya uzazi. Wengine pia hufariki kutokana na madhara haya.
Nani?
Lekireu amekuwa mkunga tangu ujana wake. Ni ujuzi aliourithi kutoka kwa marehemu mama yake. Na kwa mtazamo wake, ukeketaji haudhuru kujifungua kwa mama kwa njia yeyote. Tangu kuanzishwa kwa huduma ya kina mama kujifungua bila malipo nchini, kumekuwa na ongezeko la idadi ya kina mama wanaojifungua hospitalini katika kaunti ya Samburu. Hata hivyo, kutokana na umbali uliopo kati ya vijiji na vituo vya afya, baadhi ya kina mama hawa hutegemea sana huduma za wakunga.
Ni tunakuanga hiyo madaktari ya kuangalia tu hivi hivi, unajua tu kenye msichana anakaa na unajua kenye mvulana anakaa, na unajua kenye kijana anatoka na kenye msichana anatoka. Najua msichana anatoka akiona bande hii, kijana anaendelea kutoka kuangalia huko nyuma.
Eunice Omolo, NTV katika kaunti ya Samburu.